Ninakusalimu katika jina la Yesu. Napenda kusema abarikiwe Mungu aliyekuleta, aliyekupa kibali cha kufika hapa siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 7. Tunaamini pamoja haikuwa rahisi vile wewe kufika hapa. Umevuka viunzi vingi sana. Haleluya. Vingine vinaonekana, vingine havionekani. Because of vingine viko katika ulimwengu wa roho vilikuzuia, lakini bado Mungu akakupa neema ya kufika. Manake wewe umewashinda wale wachawi ambao walikesha usiku kucha wakiroga ibada hii isifanikiwe, usije, lakini umewahakikishia kwamba urogeki. Umewahakikishia kwamba urogeki. Msaidie huyo binti akae. Umewahakikishia kwamba urogeki. Lakini pia kuna wengine nimeona hapa wametoka Kigamboni, wamevuka bahari, umevuka makanisa mbalimbali, huduma nyingi huko, toka Kigamboni mpaka hapa pengine ni kanisa la 100 au la 300. Kwa hiyo umevuka makanisa zaidi ya 200. Ubarikiwe sana. Ninachojua Mungu Baba anakwenda kutufuta machozi. Baba anakwenda kutufuta machozi. Haleluya. Haleluya. Anakwenda kukuongezea kitu Jumapili ya leo. Ndugu yangu Frank hapa alikuwa Uturuki. Sasa Uturuki safari ndefu. Kuna mambo mengine yamepungua pungua njiani huko, bishana na Waarabu huko, lakini umekuja kuchaji. Kwa hiyo naamini asubuhi ya leo ya tarehe 9 kuna kitu nakwenda kuongezewa. Tena kikubwa tu, chenye umilele. Kikubwa chenye umilele. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema watu historia haibadiliki, lakini leo na hata milele Mungu atabadilisha historia yako. Ile ya zamani haitabadilika, lakini ile ambayo itaandikwa kuanzia leo itabadilika. Ile ya zamani itabaki vile vile, lakini ile ambayo itaandikwa leo mwezi wa 7 23 itabadilika. Maneno yangu haya ya kwanza nayo yasema ashike sana, maana ndio ya msingi. Tunapoendelea shika haya ambayo nayasema mwanzo, ya hesabu kama ndio dira ya ibada ya leo. Miongoni mwa Wakristo ambao watafaidika ibada leo, ambao watasema hakika nilikwenda kwenye ibada nimemwona Mungu, na wewe utakuwemo. Na wewe utakuwemo. Wala hutasema nilikwenda leo ibadani kwa mzee upako nimeboreka hata kidogo. Utaondoka hapa umefaidika. Kanisa mengi ya Wakristo leo wako wanasali, wengine Kinondoni, Wengine hapa hapo Kibangu wako, wengine huko, wengine Masaki, wengine Kimara, wengine sijui wapi, wengine Tabora. Lakini miongoni mwa Wakristo ambao najua kote huko Yesu atatembea, lakini hapa leo Mnazareti ataonekana hapa. Mnazarayo utakutana hapa na Mnazarayo. Haleluya. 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 Nimekuwa nikiomba, nilisema Ijumaa kwa ufupi, nikaogopa kusema sana sababu ya kuogopa wingi wa message. Lakini kuna maombi nilikuwa naomba miaka 10, 15 iliyopita. Kiukweli nilikuwa nimeyasahau. Na kuanzia Jumatatu iliyopita Mungu Baba akanikumbusha. Akaniambia anza kuomba yale maombi yako ya binafsi. Kwamba watu wote ambao wamejitiisha chini ya uongozi na upako na uongozi wao kama baba mchungaji, uwe na muda, tenga muda uwe unawaombea, na usiwaombee juu juu, waombee tena kwa majina toka ndani ya moyo, kwa maana nimekusudia kutenda mema yale ya zamani. Sasa tunasema hivi, haina maana nilikuwa sikutaji, lakini lugha ni fupi. Unajua hakuna lugha inayotosha kumweleza Mungu. Mambo ya Mungu rahisi kuyawaza kuliko kuyasema. Kuyasema ni ngumu, maana yanaenda zaidi ya maneno, ni mengi zaidi ya maneno. Lakini na maombi yangu binafsi ambayo nilikuwa naomba zamani miaka 17 iliyopita au 18 ama 20, na nimeanza kuyaomba tangu wiki imeanza, kuombea wewe mmoja mmoja mbele, nikikumbuka jina lako, sura yako, hasa wale ambao walichukua bahasha ya ukombozi, wanatoa zaka na vitu, na sababu kukumbuka wote ngumu. Na kwa hakika na kuhakikishia kwa jina la Yesu, kabla sijalala nitakuonyesha Yawe ni nani. Nitakuonyesha Mungu, Mungu anayebariki. Unajua duniani kila mtu na mchepuo wake, kila mtu na talanta yake. Paulo mtume alipewa injili kwa ajili ya mataifa, Petro kwa ajili ya Wayahudi, Apolo alipewa injili nyingine, Priscilla na Akila walikuwa na injili yao. Kila mtu alipewa neema tofauti na Mungu Baba. Lakini mimi najua mchepuo wangu, najua maeneo ambayo Mungu ananitumia, nina madini kwa maeneo hayo. Ndio maana mtu asikwambie hilo tuongea wakati mwingine kwamba ndio. Lakini na maeneo Mungu ameniita ambao na uhakika nikisimama katika zamu yangu wakati wote Mungu hudhihirika. Ndio maana hapa mbele ya Watanzania wote nimeomba bila kutafuna maneno. Mlioko hapa ni wachache, lakini hii TV inaangaliwa na nchi 130 duniani, sio Tanzania. Inafika nchi 130 kwa njia ya satellite. Lakini Watanzania wengi wako Ilembula, wako Njombe, wako Mbeya, wanaangalia Mzee wa Upako TV. Lakini pia mitandao yote, Facebook, YouTube, Instagram, mahubiri haya yako live. Kwa kuna watu wengi wanasikia huko. Ndio maana katika maombi yangu wakati naomba hapa nimemwambia Mungu nahitaji magari mazuri. Sasa mnajua Mungu aliniita kwa ajili ya magari mazuri. Namwambia Mungu nahitaji nyumba nzuri. Najua Mungu aliniita kwa ajili ya nyumba nzuri. Nahitaji paundi ya Uingereza. Nahitaji euro ya Ulaya, ya Umoja wa Ulaya. Nahitaji dola ya Amerika. Nahitaji shilingi ya Kitanzania.
Nataka maelezo inakuwaje mzee upako, tafute baadaye nitakueleza. Na hayo maombi nimeomba tangu na nitaomba hata mimi nasema hivi. Mtu yote ambaye ni muombaji aombi ili Mungu amjibu. Anaomba kwa kuwa maombi ni maisha yake. Japo Mungu atanijibu, lakini hiyo hainihusu. Mimi natimiza wajibu wangu kuomba. Kuomba ni maisha yangu. Nijibiwe, sijibiwe, nitaomba. Na Mungu naye atatimiza wajibu wake kunijibu. Lakini akinijibu, asinijibu, atabaki kuwa Mungu asiye na hasara. Kwa maana ukiomba ili ujibiwe, na Mungu ni mkuu, ni mfalme, hujawahi kumuona wala kumsikia, utavunjika moyo kesho tu. Nimeomba sijajibiwa. Lakini tuulize sisi manguli, manguli wa maombi, tutakwambia tulikuwa hatuombi ili tujibiwe. Maombi yalikuwa maisha yetu. Na tukiacha kuomba tunajihisi kama Samsoni ambaye walimnyoa nywele zake. Tunakuwa hatuna nguvu bila maombi. Dhamira inatushtaki usiku, ukilala bila kuomba, dhamira inakushtaki. Inasema amka, omba. Halo. Kamata sana maneno haya, yatakusaidia njiani, kwa njia unayoiendea. Sasa tunasema tunaomba sisi bila kutafuna maneno kwamba nahitaji magari mazuri. Na siombi magari kwa ajili yangu. Nasema Mungu nahitaji magari mazuri kwa ajili ya wewe bwana mdogo uliovaa kaunda suti. Sasa kazi ya kuhani anaomba kwa ajili ya wengine. Kuhani maana yake anaomba kwa ajili, anaungama maungamo wengine. Kuhani akisema Mungu nisamehe dhambi, hana maana dhambi zake yeye, anaungama dhambi za wengine. Anawapatanisha wengine kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hapa mtapata magari mazuri sana. Mtaendelea kujenga nyumba nzuri. Najua wengi mna nyumba, lakini mtaendelea kujenga nyumba nzuri. Mtaendelea kuendesha magari mazuri mazuri. Hamtasumbuka sana kupata magari. Hamtasumbuka. Ahadi inasema thamani ya Myahudi moja ni thamani ya makabila mengine 1000. Mtu mmoja ambaye yuko hapa anamwekea mikono ya baraka kumwombea. Utakuwa na nguvu za kiuchumi za kuusaka uchumi wa dunia zaidi ya Muamerika, zaidi ya Mrusi, zaidi ya Mchina na Mjapani. Utatengwa katikati ya mataifa, katikati ya makabila. Ndio, unajua katikati ya watoto unakuwa na mtoto. Na Mungu katikati ya watu atakuwa na mtu wake. Kwa hiyo katikati ya Watanzania Mungu atakuwa na Watanzania. Utatengwa, utatengwa, utatengwa. Namwambia kila mchungaji wa Anglikani, wa Sabato, Mluteri, Mpentekoste, tetea kondoo wako. Waombee watu ambao wamejitiisha chini ya upako wako. Waombee kwa dhati. Maana kama hawataona Mungu mwaka wa kwanza, wa tatu, wa nne, wa tano, hawa ni binadamu, watavunjika moyo. Si watu wote hapa nasema eti mimi maombi ni maisha yangu. Si wote mna neema hiyo, mna uwezo huo. Kwamba unaomba ujibiwe, usijibiwe utaomba. Wao sio wote wenye neema hiyo. Kuna wengine ni kina Tomaso ambako waone ndio wanaamini. Watu wametofautiana. Kwa hakikisha kila Monday, kila Saturday, niseme kidogo kizungu, si ndio? Hakikisha watu wanamuona Mungu. Wanamuona Mungu aelewa.
Sio tu kwa kelele ya maombi. Wanamuona uhalisia wa maisha yao. Kelele za kila ibada, kelele za kila ibada hazitasaidia kama hakuna matokeo yanayolingana na hizo kelele. Lazima hizo kelele hizo za kusema Mungu ni Baba, zilingane na matokeo. Sio makelele mengi, matokeo kiduchu, watavunjika moyo hawa. Halo. Halo. Maana wahubiri wenu na ninyi mnafikiri upako ni kelele. Upako ni udhihirisho. Upako ni udhihirisho. Unaweza kuwa unasema taratibu kama mzee upako, taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu, lakini udhihirisho kule, udhihirisho huko. Yo yo yo, wa Biblia katika jina la Yesu. Haleluya! Bakamana hem. Sema napokea. Rudia tena mara saba. Rudia tena mara saba. Tena. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Haleluya. Katika jina. Haleluya. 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 Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Magari mazuri, pikipiki nzuri, bajaji nzuri, nyumba nzuri, ng'ombe wa kufuga wazuri, mashamba ya mpunga Ifakara mazuri, mashamba ya mpunga mazuri, magari mazuri, shule nzuri. Haleluya, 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 haleluya. Magari mazuri, nyumba nzuri, watoto wazuri, simu nzuri, mashamba mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema na mimi, Yahweh, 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 Yahweh. Haleluya. Oraboshaka mama mama. Orobobore kandarababo. Okorobobore kandarababo. Okomomomo shandarababa. Baba Kwa mfano tu, katika watu ambao walipita mbele kuna bwana mmoja, kuna kijana mmoja kama nimemwona hapa. Anasema mzee Upako, biashara ilikuwa mbaya lakini baada ya Jumapili mambo yamekuwa mazuri sana. Nani yule? Aha, ni wewe. Ah, njoo bwana. Barikiwe sana. Na mmoja anasema alikuwa amekaa kule akajiunganisha kwa niaba ya kampuni yake. Jumatatu, Jumanne wakauza mauzo yao dukani kwao yakafika milioni 32 mpaka wakashindwa hata muda wa kula alikuwa hawana. Sema napokea katika jina la Yesu. Sogea bwana. Sogea mheshimiwa. Ilikuwaje biashara yako? Wewe zungumza.
Biashara ilikuwa nzuri wiki hii.
Kwa biashara gani?
Nafanya biashara ya spare na bata damu.
Kabla ya Jumapili biashara ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya sana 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 sana, lakini wiki hii nimeuza na nimeseti mipango tu ya kupata hela.
Sasa bwana ngoja, baada ya kachache nitawata biashara wote hapa. Nitachaji, yani wiki kuanzia kesho tarehe 10. Yo yo yo. Yaani nyinyi wote ambao mmekaa katika mifumo ya fedha, yo yo yo. Yo yo yo. Kakae mheshimiwa ndakuita. Yo yo yo. Nyinyi wote ambao mmekaa katika mifumo ya fedha, yani wewe una kioski mahali kimedoda, una genge limedoda lakini aliendi, yani mambo yako shaka mpaka kesho tarehe 10, kesho. Kesho tarehe 10, kesho, kesho. Sikwambii si subiri Bwana, kesho. Kesho. Jumanne ndio usiseme. Jumatano ndio wacha we. Alhamisi mambo bam bam. Ijumaa ndio kabisa. Haleluya! Katika jina la Yesu aliye hai. Sema napokea. Napokea. Haleluya. Wao ni nani hata wapinge hayo? Usiku na mchana tunaimba. Malaika wanaimba huko mbinguni. Wanaimba na kusifu na kusujudu. Usiku na mchana tunaimba. Malaika wanaimba huko mbinguni. Wanaimba na kusifu na kusujudu. Wao ni nani hata wapinge hayo? Wao ni nani hata wapinge hayo? Ametubadilisha Yesu. Ametutengeneza Yesu. Usiku na mchana tunaimba. Malaika wanaimba huko mbinguni. Wanaimba wakisifu na kusujudu. Ametubadilisha Yesu. Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Haleluya. Haleluya. Hata kama wakipinga achana nao. Nasema kuanzia kesho Jumatatu ya tarehe 10 bomba linafunguliwa. Bomba linafunguliwa. Bomba linafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Na bahati nzuri hapa Ubungo Riverside kwa chifu ni nyumbani. Kama ningekuwa sina uhakika na kesho, wala nisingesema chochote. Maana jua nikisema nisiseme Jumapili utakuja tu, nisingesema. Jua nina uhakika na nina ubavu na nina uwezo. Kesho Jumatatu nafungulia bomba. Nafungulia bomba, hakuna kuzuia wala kuchelewesha katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Sema napokea. Haleluya! Wafanya biashara wote kaeni mlioko hapa kesho Jumatatu. Baba anasema ataamuru Seba na Kushi. Ataamuru Seba na Kushi. Maana kuna mahali wataamua kuzuia haya matamko yasitimie. Baba anasema ataamuru. Baba anasema ataamuru. Ataamuru. Haleluya. Maana kuna wengine watazuia. Unajua dunia ilivyo, dunia kubwa. Na watu wana mandumba yao, wana mambo yao, wana influence yao, wana nguvu yao. Baba anasema ataamuru. Ataamuru. Haleluya. Baba anasema anakwenda kuamuru. Anakwenda kutoa amri. Amri kuanzia kesho Jumatatu, bwana mdogo. Kesho Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho Jumatatu Yesu wa Galilaya anaingia hekaluni. Anaingia hekaluni. Anaingia Yerusalemu. Yesu kesho Jumatatu anaingia Yerusalemu. Anaingia hekaluni kesho Yesu. Anaingia hekaluni kesho Jumatatu. Yesu anaingia Yerusalemu. Haleluya. Anaingia kupindua pindua meza. Anapindua pindua meza. Anapindua pindua meza. Anakwenda kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi juu ya maisha yako kesho Jumatatu. Sema amen. Haleluya. Sema napokea. Napokea. Haleluya. Haleluya. Ongeza na saksafoni juu. Ongeza na saksafoni juu. Twende.
Sikae. Kesho, sema kesho tarehe 10 mwezi wa 7, kesho, kesho tarehe 10 mwezi wa 7 napokea. Ukae kama ishivyo Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu. Kesho Jumatatu, wafanyabiashara wote mlioko hapa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mambo bambam. Dar es Salaam tutainyamazisha kwa ajili yako. Dar es Salaam itanyamaza kimya. Anaitwa Elohim, maana yake ana uwezo kuamuru kila kitu kipigane upande wake. Elohim ndani ya eneo lake ni mfalme, hapigwi kura, hahitaji mjadala kuhusu utendaji kazi yake. Anaitwa Niko, ambaye niko alivyokuwa ndivyo alivyo hata leo na ndivyo atakavyokuwa. Tulia mwana wa Mungu. Wala nilikuwa nasema kwenye maombi yangu hapa, je, maombi ni unabii. Maombi ni sauti ya Roho Mtakatifu. Maombi huwa unapewa na Mungu. Wakati naomba hapa nikaletewa neno kwa Mungu Baba, anasema katika Zaburi, hao ambao hawamuamini anasema pumbavu hawachana nao. Imeandikwa Zaburi. Mpumbavu amesema hakuna Mungu. Kwa Mungu hataki, huwa hajibu upumbavu, hajibu upuuzi. Upuuzi Mungu anaupuuza. Nasema kesho vitu vyote vitapigana upande wa Mungu El Gibo. Vitu vyote vitapigana upande wa Mungu El Gibo. Alipoamua kuwavusha watu wake bahari ya Shamu, aliamuru upepo ucheze upande wa Musa. Hakutoa majeshi mbinguni ili kumtetea Musa, ili kusimamia kauli ya Musa. Mtumishi wa Mungu Moses alisema neno zito ambalo halina urafiki na mazingira. Katikati ya watu waliokata tamaa, waliojaa manunguniko, waliojihesabia kufa, Musa akasema, Israeli songa mbele, maana Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Yale mazingira yakuwa rafiki kwa Musa, lakini Mungu alipoiona imani ya Musa juu yake, Mungu akasaluti, akabadilika, akawa El Gibo, akaamuru upepo upiganie kauli ya Musa kutimia. Upepo ukaja ukaifanya bahari ya Shamu kuwa njia na Wayahudi wakapita. Ni rahisi ninyi binadamu kukataa kunisapoti mimi mzee upako, maana mliasi tangu bustani ya Eden, mliasi hata Biblia muiamini. Lakini miti hii najua hili hawajawahi kumwasi Mungu tangu ameumbwa. Jua limeamua litoke magharibi lizame mashariki, mpaka leo linatii, na minazi mpaka leo inatii kila kitu. Kwa kile unachokiona Dar es Salaam chote ni imani tu. Watapigana upande wa kauli hii kwamba kesho Jumatatu ya kesho, wafanyabiashara mlioko hapa, wala shetani asikubiri uongo. Kesho Jumatatu ni siku ya kukusanya fedha, itatiririka. Hata kama mali ilikataa kuja, itakuja kesho. Mungu Baba anakwenda kukushangaisha ili uendelee kumwabudu, ili uendelee kumpenda. Anakwenda kukushangaisha, anakwenda kukushangaisha. Hata kama hata kutokea wewe, Lakini baadhi ya wafanyabiashara Jumapili yayo watakushuhudia. Hiyo itakupa moyo kwamba raha, kumbe Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maombi yasiyoshindwa. Wacha Mungu, tuna maombi yasiyoshindwa. Tuna maombi yaliyobeba miujiza. Tuna maombi yaliyobeba uponyaji. Mungu anakwenda kuamuru Seba na Kushi kwa ajili yako. Anaenda kuamuru makabila na mataifa kwa ajili yako. Kuanzia kesho, unajua neno la nabii lina nguvu. Nikisema kesho inakuwa kesho kweli. Kuanzia kesho. Kuanzia kesho Jumatatu unakwenda kuwa mtu mwingine. Leo tunapanda mbegu leo. Kufika majira ya saa 8 usiku, saa 11 asubuhi utaanza kuona maneno haya yakitimia kwamba unakwenda kuwa mtu mwingine. Sio tu tuna maombi yasiyoshindwa, maombi yetu hayajawahi kushindwa. Maombi yetu hayajawahi kushindwa. Hayajawahi kushindwa. Hayajawahi kushindwa. Ndio maana tumesema leo tunawaroga wachawi leo. Leo ninaroga wachawi. Leo ninaroga wachawi leo. Na juzi na jana shetani alizani namuogopa. Nikatoka hapa saa 12 asubuhi. Nikaenda saa 11 jioni. Nikaenda mahali ambapo najua yuko. Nikasema nakuja kutangaza ubabe hapo hapo nikiwa nimebeba mwili wa nyama huu, ujue sikuogopa. Kwa hiyo nikaenda mahali ambako shetani anakaa saa 12 jana jioni. Na nusu. Nikatoka hapa nikamwambia vijana kwenda Ubungo kunyosha miguu. Nikaenda mahali ambako najua shetani anakaa. Na nikamwambia shetani, niko hapa chief. Nina watoto, nina wajukuu na waumini. Hunigusi mimi wala waumini wangu wala wajukuu zangu. Niko hapa. Hufanyi chochote. Sema amen. Sema amen. Tunawaroga wachawi na kuwapiga bumbuazi. Wale wachawi ambao wanamiliki mifumo ya fedha ninawaroga. Maana kuna nguvu ya uchawi kwenye sekta ya fedha. Kuna nguvu ya uchawi kwenye sekta ya afya. Kuna nguvu ya uchawi kwenye sekta ya ndoa na mahusiano. Kuna nguvu ya uchawi kwenye sekta ya kilimo. Kila eneo shetani ana maajenti wake. Napingana majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho, wasiolala wala kusinzia. Na wachawi wote wameingia ubia na nguvu za majini. Wanashirikiana kubeba roho toka kuzimu kuzimwaga duniani ili kutuvuruga. Lakini tuna maombi ya kuwaroga wao, ya kuroga. Nadhani duniani mimi ndio nitakuwa mhubiri wa kwanza kugundua, mgunduzi, kwamba kuna kumbe wachawi nao huwa wanarogwa. Kwa hiyo mimi nawaroga. Wale ambao walikuwa wanakwenda Kigoma wataangukia Bukoba. Watashangaa toka Bukoba. Wale ambao baada ya kuchukua fedha kwako peleka kule, watachukua kule kuleta kwako. Adonai ataamuru kila kitu kipigane upande wake. Kipigane upande wake. Kipigane upande wake kila kitu. Ndio. Wala wewe usijadili hayo. Acha nayo, Mungu atatenda tu. Utaona tu maroho ya uchawi badala ya kuchukua fedha kwako bila kujua mmechukua tumepeleka. Badala ya kuchukua wataleta kwako nyingi kabisa kabisa. Kwa kipimo ambacho unajipimia. Sina maana utapata milioni 100 kesho. Ina maana utapata fedha unayostahili. Utapata fedha ambayo unastahili. Kama unastahili milioni 3, milioni 3. Unastahili milioni 7, milioni 7. Unastahili laki moja, laki moja. Lakini unayostahili fedha iliyotakata, fedha nzito, fedha yenye rutuba, sio fedha nyepesi, fedha nzito, nzito iliyobarikiwa. Haleluya. Kuanzia kesho, sema kesho, kesho mzee upako jasiri isipotokea zamani tutibu, nasema kesho, nasema kesho.
Kesho. Haleluya. Hili ndio transformer, hii ndio SMG, hii ndio Caterpillar. Nasema kesho. Haleluya. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae kwa muda mchache. Naona Roho Mtakatifu upako umekuwa mwingi hapa. Yo yo yo. Katika jina la Yesu aliye hai. Hii ni sakasaka. Hii ni kumbakumba. Hata kama hela zimezuiliwa Wizara ya Fedha, hii ni kumbakumba, itaingia Wizara ya Fedha. Kama zimezuiliwa ubalozi wa Marekani, hii ni kumbakumba, itaingia ubalozi wa Amerika katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama zimezuiliwa ubalozi wa Ufaransa, hii ni kumbakumba, itaingia ubalozi wa Ufaransa katika jina la Yesu. Sema napokea. Maana yake Baba Mungu wa milele anakwenda kuiamuru China. Sema China. Rudia tena China. Lugha ya Biblia ni Seba na Kushi, lakini lugha ya leo ni China ya Beijing. Mungu anakwenda kuiamuru. Maana kama wewe unafanya biashara na Wachina, Mungu atakupa kibali. Nyota ya asubuhi anakwenda kuiamuru China na Malaysia, Indonesia, Uturuki. Sema napokea. Haleluya. Naomba ukae. Naomba ukae. Asante kwa makofi kabisa kabisa. Kesho watu wa Mungu. Kesho watu wa Mungu. Hili ni kumbakumba. Usiweke kidole kwenye moto wa gesi, utaungua. Nawaambia wachawi na majini na wanadamu wote, bila kujali katika umma huu una influence gani, usiweke kidole kwenye gesi, utaungua. Huu ni moto. Usiweke kidole kwenye moto wa gesi, utaungua. Utaungua. Hiki ni chanda cha Bwana, Biblia inasema. Hiki ni chanda cha Mungu aliye hai. Haleluya. Maana kuna mmoja anasema wacha nione, nione. Usisubutu. Usisubutu. Maadamu hiyo fedha watu hawa ni ya kwao, ni ya halali, hawaibi, usisubutu. Usisubutu. Malaika walimwambia Laban, usiwe na neno la heri wala shari kwa Yakobo, maana utazurika. Na wewe weka moyo chini. Malaika atawaambia usiku leo, usiwe, hata kama malaika watasema, watashangaa tu huo mkataba wamesaini bila kutegemea. Watashangaa wamesaini bila kutegemea. Uchawi ni jambo mtambuka. Kuna uchawi tu wa maneno. Maneno haya ni ngazi ya uchawi pia. Ni ngazi ya chini ya uchawi. Kuna watu wanajua sana kuzungumza. Wanaamua kusema vibaya kuhusu pengine biashara yako ya kuku au shule yako kama una shule au una genge, una jiko la kupika chakula. Huyu wafanyakazi wake wachafu, sio nzuri, msiende, msiende. Wacha waseme, utaiona nguvu ya upako. Ule msamiati wa Waswahili, maneno ingilia huku tokea huku, utatimia. Aliyejipanga kukuchafua, kuharibu brand yako, amepanga, ameunda kundi kukuharibia, utanikumbuka. Atakwenda kusema sawa, lakini kila atakayemhadisia yatakuwa yanaingia huku yanatokea huku. Hakuna mtu ataiwishi huo ubaya ambao watu wamekusema wewe. Watamsikiliza, lakini mioyo yao watakataa kuyaishi hayo maneno. Naye atakuwa anashangaa kama nguvu ya Mungu hautakuwa nayo, Akienda mahala kwa mwanamke mwenzake kukusema, yule mwanamke kama alikuwa anafua nguo, ataacha kufua nguo, atamsikiliza. Maana maneno yake yamekolea munyu. He, ni kweli. He, hebu nikusikilize. Ni kweli. Anatega sikio. Lakini baada ya maombi haya na yale na yale mengine yote, atakuwa anakwenda anasema, hebu umesikia? Sijasikia, kuna nini? Huko kwani kuna kitu gani? Hayana raza, hayana chumvi. Hayana ladha, hayana chumvi. Mtu mmoja nimpe maji ya upako. Hayana ladha maneno yao, wala hayana chumvi. Rajabu, chukua maji haya. Watakuwa na kusema wale jamaa ya nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi. Maneno yao wao mabosi waza kule kwenye nini? Watakuwa wanasema, lakini maneno hayana ladha wala hayana chumvi. Hayashikiki, yanateleza kama samaki ndani ya maji kwenye mioyo ya watu. Hayakai kwenye moyo wa mtu. Tunayanyima maneno ya watesi utashi wa kukamata mioyo ya watu. Na wao watakuwa wanasema, wakizana wamefanikiwa, watashangaa kesho hakuna udhihirisho. Bado watu wanakuwa na kuheshimu vile vile tu. Mbona tumesema sana? Mbona hawaelewi? Bado watu wanakupenda vile vile. Namwambia shetani asiguse amani yako. Hiyo amani ulionayo umeitabikia sana. Furaha ulionayo umeitabikia sana. Tazama, umeacha leo kusali kwenye kanisa lako, kanisa la babako ulikobatizwa. Umekuja hapa unatafuta furaha na amani. Unajitengeneza kuwa mtu fulani. Usikubali mtu akuhujumu. Maneno yao ya watesi wako yatakuwa hayakai kwenye mioyo ya watu kuanzia leo. Kwa maana maandiko yanasema hakuna ulimi utakao kushtaki. Hakuna ulimi. Ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi unalaani, ulimi unabariki. Hakuna ulimi utakaozuru maisha yako, mipango yako. Sema amen. Sema amen. Kesho itakuwa ni siku ya kununua na kuuza. Wale ambao fedha yako inahitaji mipango, basi mipango itaanza kesho. Yaani utashangaa kesho. Soft, very soft touch. Ukigusa tu. Ke bwana mdogo, yani wewe, yani kwa nguvu ambayo unapokea leo, yani ungenipenda tu bure tu. Yani kesho. Na uzuri mmoja wa Mungu Baba, Mungu Baba huwa anaga majuto. Akisha kubariki, amekubariki. Nebo, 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 mlima wa Musa. Naomba tusimame. Nebo, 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 mlima wa Musa. Nebo, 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 mlima wa Musa. Hale, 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 haleluya. Hale, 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 haleluya. Hale, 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 haleluya.
Hare, hare, haleluya. Hare, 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 haleluya. Musa, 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 mtumishi wa Mungu. Musa, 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 mtumishi wa Mungu. Amelala Musa, Musa, mtumishi wa Mungu. Amelala Musa, Musa, mtumishi wa Mungu. Amelala Musa, mlima wa Nebo. Amelala Musa, mlima wa Nebo. Amelala Musa, Musa, mlima wa Nebo. Amelala Musa, Musa, mtumishi wa Mungu. Hale, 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 haleluya. Hale, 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 oh, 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 oh. Haleluya. Amen. Kuna makao mazuri sana. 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 Kuna makao Wimbo. Ninasikia wimbo. Wimbo. Ninasikia wimbo. Yeah. Asante katika jina la Yesu. Haleluya. Sema napokea. Ukae. Biblia kitabu cha Yohana mlango wa 4. Tuondoka na maneno haya. Yaani kuna mtu mmoja alikuwa amesafiri, nilimsema Ijumaa, nimemwona hapa. Wewe Bwana Joshua, unasema unachukua upako wote njoo hapa. Huyu mheshimiwa alikuwa amesafiri, nimesema Ijumaa hapa. Ana ushuhuda ambao na wewe ulikuwa umesafiri. Na hata wewe njoo bwana, njoo bwana. Niazime miwani kwanza. Ndio mazuri. Na mimi nivae kidogo. Bibabu, njoo mwenyewe. Ulikuwa Uturuki wapi? Tuanze na mheshimiwa. Ulikuwa mheshimiwa?
Bwana asifiwe. Nilipata safari, nilienda, nilikuwa Uturuki, lakini niliomba maombi kwa baba. Baba aliniombea, nashukuru nimerudi salama.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda sana. Mimi nakumbuka kuna siku mchungaji alikuwa ameita watu wanaotaka kusafiri. Bahati nzuri nilikuwa kwenye kufuatilia visa ya Schengen. Alivyoita tu nikasema, mchungaji, na mimi nilikuwa na safari, nadhani alisema hapa. Akasema Mungu akutangulie. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, Jumatano ndo naingia siku ya appointment. Nilikosa visa. Lakini nikaamini kwamba haiwezekani mchungaji aseme utapata alafu nikakosa, na sina namna ya kumsumbua tena. Mchungaji niombee, hapana. Nikasema nitaapili na nitapata. Kweli Mungu mwema. Nikapata visa na nilifanikiwa kusafiri. Nilishuka Amsterdam, Netherlands, baadaye nikaenda Barcelona, Spain, baadaye nikaenda Ufaransa na miji yake, Paris na sehemu zingine, baadaye nikaenda Switzerland, baadaye nikaenda Italy, nikarudi Barcelona, nikawa nimekamilisha safari yangu. Lakini katika yote, watu wa Mungu, wakati mwingine naona aibu kuwa nasema mara kwa mara, lakini sina namna ya kuambieni kwa sababu ushuhuda unajenga watu wengine pia. Mungu wetu anaweza kutusaidia. Na mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yetu, hakuna lililo juu ya maisha yetu tena. Mimi Joshua ni mweusi tu, lakini nimefanya safari ambayo nilikuwa napata ukarimu wa ajabu sana ambao sikuwahi kushuhudia kwenye maisha yangu. Unakutana na watu wanakupenda haraka, wanakusaidia kama unataka kusaidika chochote. Yaani mchungaji, Mungu tuliye naye ni mkuu kuliko. Mbali na hilo mchungaji, mbali ya hilo mchungaji, nimesaini mkataba. Wakina mama wanajua wanaonyonyesha kuna maziwa ya watoto wadogo wachanga, Lactogen, Infacare. Na mimi Joshua nitakuwa na maziwa yangu ya kutoka Spain, nitasupply Tanzania nzima. Pengine wakina mama walioko hapa watakuwa wateja wangu baadaye. Nina mengi ya kusema, lakini katika yote
Sasa Joshua, unajua, ngoja nikwambie, usiwaambie tu wenzako hawa. Ungewapa pia, unajua bwana, maisha ni siri. Usiseme tu nilikuwa Spain mkataba. Lazima useme angalau kidogo wape siri kidogo. Maana ulisema unataka uambie vijana wenzako pana Mungu hapa. Sasa ndio hawa sasa. Sasa zile siri angalau wape siri kidogo. Zile ambazo unaniambiaga mimi. Unajua sio wanakumbukia hapa sio inakuwaje? Kidogo siri, maana ukisema tu nabarikiwa Spain, kidogo wape siri kidogo. Wape maarifa.
Kuna watu wengine nakutana nao kwenye jamii ya kawaida na wengine pengine tunasali nao. Mtu anasema mbona mimi naomba sijibiwi? Maombi, Mungu akiamua kufanya kitu juu ya maisha yako ukamtegemea, hakuna linaloshindikana. Mimi naimba asubuhi ikifika, wakati sijasafiri mchungaji, nilikuwa naona bajeti yangu haiko vizuri sana. Lakini nitaenda wapi? Mimi hapa ndo kwa mganga wangu, hapa ndo kila kitu. Nilichukua sadaka nikaileta madhabahuni, nikasema Bwana, mimi akili yangu imefika mwisho, Mungu atafanya kupitia madhabahu hii. Nikatoa sadaka. Watu wa Mungu, sio uongo, si uchawi, sio ndumba kama Waswahili wanavyosema. Ndani ya muda mfupi tu mambo yangu yalienda bamba, mchungaji. Nimesafiri na amani.
Mimi unajua kusema nako watu wanajua kutafuta hela. Huyu bwana sio tu sadaka. Sadaka ni tukio la mara moja. Lakini Joshua nadhani ni ile kukaa katika mafundisho. Yeye akipata shida zote, mawazo yake yote huwa anarudisha kwenye ibada, kwenye nyimbo anazoimba, kwenye maombi naomba. Nadhani huwa ana kitu fulani Mungu alimpa. Akifaa tu hivyo mambo yake na milango iliyofungwa inafunguliwa. Kwa hiyo sababu ya bwana kufanikiwa ni kusimama kwa kile ambacho anafundishwa. Maana ukiongea sadaka utawatisha watu. Alafu inahitaji hela zake. Wewe hela zako kaa nazo. Kuna kitu zaidi ya sadaka. Sadaka tukio la mara moja. Lakini yale maisha yake ya kuamini mafundisho, kushika mafundisho, sasa angesema mwenyewe ingekuwa nzuri zaidi. Sasa unajua kuongea kila mtu hawezi. Lakini ninachosema mimi namfahamu Joshua miaka akiwa bado kijana, miaka 7-10 iliyopita. Na bahati kwenye TV hizi huwa anaonekana sana. Alikuwa kijana mmoja mchovu. Yaani wale waliochoka hata nauli ya kuja hapa hana. Hata nyumba, hata chumba cha hata chumba cha kupanga Tandale hana. Anayezungumza haya leo, wala usione aibu. Maandiko yanasema usione haya kuelezea wokovu. Usione aibu kuelezea utukufu wa Mungu. Sasa ukinionea haya nami nitakuonea haya. Unaelewa? Kwa maana Mungu yuko juu ya maneno yao, fitina zao, chuki zao, wivu wao. Mungu yuko juu. Mungu anataka useme ili apate utukufu. Kwa hiyo kama Mungu anakutokea mara 50 peke yako, na wewe sema hivi mara 50 hivyo hivyo. Umeelewa? Sema mara 50 hivyo hivyo. Umeelewa? Wewe kama huyu bwana. Huyu bwana kila akitokea na Mungu anasema, na akisema anapokea. Maana Mungu atendi hayo. Sababu watu wengi huko duniani wanafikiri pengine sisi huu ni usanii, ni nini. Unaposema sasa hivi Bahati TV, kule Wakuria wenzako wanakuona msomi. Wanajua maisha yako, ulitoka ulikuwa kijana mdogo maskini. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa. Kwamba sasa sababu hawajui Mungu wataanza kweli mzee wa upako. Mtu wa Mungu. Na mimi nikipata ule utukufu sikai nao. Nasema Mungu ni Adonai, ndio natenda. Mungu hatendi haya. Anatenda haya kwa sababu nyingi, kwa sababu tatu. Moja, anataka kubwa, anataka atukuzwe. Kubwa sana. Baba, bado mimi niko na nguvu kuliko Mungu, kuliko mabahari, miungu ya kipagani. Unaelewa? Na ndio maana sasa Mungu anazidi kuinua. Unaposema ndio anazidi kubarikiwa. Na huyu mheshimiwa akisema anazidi kupiga suti. Na ukisema unazidi kupiga miwani. Kwa hiyo nasema shuhuda hapa ziko nyingi, lakini nawe tu una kibali. Unajua nilikuwa naongea kwa muda mmoja, una kibali tu kwa mimi mzee wako. Maana kuna yule Masai pale ana hela. Kuna watu wengi wamebarikiwa hapa. Lakini una kibali, pengine wakati una kibali sasa pia nadhani kila ukifanikiwa unanipigia simu. Ukifanikiwa unanipigia simu. Nadhani hiyo inafanya mtu, maana sema tenda mema utapata kibali. Kwa mimi nakutakia kila heri. Ndio maana nimeshika mafuta ya upako hapa. Nakutakia bwana mdogo endelee kuwa tajiri katika jina la Yesu. Na mheshimiwa nakutakia uendelee sio nakutakia, utakuwa na hela sana. Utakuwa na fedha sana. Utakuwa na amani sana. Utakuwa na baraka tele. Hakuna atakayeng'oa baraka zako. Hiyo ndio imetoka. Barikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Yesu ndiye Bwana. Kaka, Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiye, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana, Yesu, Yesu, Yesu ndiye Bwana, Yesu, Yesu, Yesu ndiye, Yesu, Yesu, Yesu ndiye Bwana, Yesu, Yesu, Yesu ndiye, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiye, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana, Yesu, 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 Yesu. Anasema kitabu cha Yohana mlango wa 4, maandiko yanasema Mungu anatafuta wamwabudu halisi katika roho na kweli. Naomba tembea na hili neno wakati wote. Mungu anawatafuta hao wamwabuduo, anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Mwabuduo Mungu ni bidhaa adimu kwa Mungu, anawatafuta. Biblia inasema walipokuwa wakiabudu Antiokia, kanisa la kwanza, ndipo Roho Mtakatifu akashuka akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi walioitiwa. Mahali watu wanaabudu ndipo penye utukufu na uzidisho wa Mungu Baba. Mungu atafuti wahubiri, atafuti mitume, atafuti manabii wala wachungaji, anawatafuta wamwabuduo. Katikati ya wanaomwabudu ndio Mungu alijipatia mitume Barnaba na Sauli. Na ibada, kumwabudu Mungu ni jambo mtambuka, linashirikisha utoaji wa sadaka. Anasema Ibrahimu, tunakwenda mlima Moria kwenda kuabudu. Nahusanisha kuabudu kunaunganisha na utoaji wa sadaka. Ukitaka Mungu Baba au Mungu yoyote uiguse kwa haraka, sadaka ya moyoni. Kama ni Mungu wa madhabahu hii ya Mamre au madhabahu ya zebu lolote au dini yoyote, hata mizimu, Unaokugusa wewe ndio utagusa miungu yako. Jifunze kwa mataifa yaliyoendelea duniani, wanaongoza kwa kusaidia maskini na kutoa ni bora kuliko kupokea. Wazungu wanakaa Ulaya, Wahindi, Wajapani, wanapanga budget ya kusaidia maskini walioko Afrika, na Waafrika wanashangilia misaada na wazungu wanashangilia kutoa misaada, kwa sababu wazungu walioendelea wameendelea kiroho na kimwili na kiakili, wanajua kutoa ndio kupokea. Miongoni mwa kodi ambazo wazungu wanakusanya kwa mataifa yao katika matumizi wanaopanga kutumia, pamoja na kusaidia nchi maskini duniani. Na kusii na kushauri, usiache kumtolea Mungu sadaka zako sawa sawa na ilivyoandikwa, sio sawa sawa na utakavyo wewe au mimi, sawa sawa na ilivyoandikwa. Mungu anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Biblia inasema, tulisema wakati ule wa sadaka za ukombozi, ile maombi ya Jumamosi ile, Mungu anamwambia Abrahamu neno kubwa. Anasema, Abrahamu, kwa sababu hujanizuilia Isaac mwana wa pekee, hakika nitakuongeza, nitakuzidisha. Unapomtolea Mungu sadaka mwanana inayogusa maisha yako, Baba anasema atakuongeza, atakuzidisha. Maisha yako ya kumcha Mungu ndio ananipa ujasiri kusema kesho bomba la fedha linakwenda kufunguliwa. Maisha yako ya kumtolea Mungu sadaka ndio ujasiri wa Roho Mtakatifu. Anasubutu kusema mbele ya halaiki hii kwamba Mungu anakwenda kukubariki kesho Jumatatu, kukuzidisha. Na hayo yanageuka kuwa maombi ya haki, kuwa madai. Ndio ujasiri kwa kuambia shetani usiguse kauli hizi. Ili Mungu aheshimiwe, lazima kesho kusanye fedha. Ili Mungu aheshimiwe, lazima kesho kusanye fedha. Ambia Baba, ili Baba upate heshima, lazima kesho watu hao wapate hela. Kwa heshima. Ala, kumbe chifu yuko hapa. Hii dunia ngumu hii. Bwana habari bwana. Ili Mungu aheshimiwe, lazima kesho upate fedha. Na sio kesho tu. Sio kesho tu. Tumesema mapema, umaskini hapana. Ili Mungu ajipatie utukufu, lazima kesho upate fedha. Baba anawatafuta wamwabuduo, wamwabuduo, wanaomwabudu. Abrahamu alikubali kumtoa Isaac. Mungu akasema, kwa sababu hujanizuilia Isaac, basi kukubariki nitakubariki, na kukuongeza nitakuongeza. Haleluya. Sasa utoaji wa sadaka ni sehemu, lakini sehemu nyingine ya pili muhimu ni kumwimbia Baba wa mbinguni. Ndio maana ukitaka kujua Mungu anapenda kuimbiwa, kila binadamu, hata mtoto mchanga, ndani yake Mungu aliweka muziki. Hata kitoto kichanga cha miezi 3 kikataa kulala, we kiimbie tu oh, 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 la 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 la, mama kinalala. Kitoto Binadamu kwa sababu waliumbwa kwa mfano wa Mungu huwa wanapenda kuimbiwa nyimbo. Hata kama unamdanganya wewe muimbie tu. Nyimbo zina nguvu, zinapeleka ujumbe haraka kuliko maneno. Kama kuna mambo ambayo Mungu yanamgusa kwa haraka, sadaka, kwa maana kondoo, mbuzi na ng'ombe, lakini kumwimbia, kumsifu, kumshangilia, hata kama hajatenda, wewe muimbie tu kama ametenda tayari. Yatolee unabii maisha yako mwenyewe. Imba mwenyewe kama tai, hata kama una mia mfukoni, sema kama tai, kama tai, hata kama una mia mfukoni. Ndio. Unasikia mzee upako hapa, nikupe siri. Nimenena mengi hapa kuhusu kesho tarehe 10 mwezi wa 7 utapata hela. Lakini nimesema nazidi kutoa maelekezo, kila ndimi zikiri kwa njia ya kuimba, kila ndimi zikiri Yesu ni Bwana. Sasa kama kuna maamuma atafikiri naimba tu, kumbe kule kuimba ni maombi, naomba natoa shinikizo kwa njia ya kuabudu. Kila ndimi zikiri Yesu ni Bwana. Wafanyabiashara wote wanafanya biashara soko la Mwenge, najua kesho wengi pale Mwenge watafanya biashara kubwa kweli kweli, lakini hawatakuzidi wewe, hawatakuzidi wewe. Wafanyabiashara wengi wakubwa wako pale Kariakoo watafanya biashara sana, lakini hawatakuzidi mwana wa Mungu, hawatakuzidi wewe mwana wa Mungu. Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, sisi nataja jina la Bwana Mungu wetu. Kila ndimi zikiri Yesu, Yeshua Adonai ndiye Bwana. Binti yangu nikupe siri, achana na mzee upako akiwa serious kwenye maombi yake, sijawahi kushindwa. Waulize waumini waliosali hapa miaka 30 iliyopita. Kwa kuwa tu binadamu ni wale wale wa Musa, wale wale walikuwa wakati wa Musa ni wale wale. Hata Musa aliyofanya bahari ya Shamu bado wakampiga mawe. Shida ni hiyo tu. Lakini waulize waumini waliosali miaka 30 hapa. Hii namba mbaya. Namba mbaya kwa kweli. Achana na chifu akiwa kwenye orbit yake. Achana kabisa. Na kama sasa niko kwenye orbit yangu. Achana mimi kabisa. Achana na mimi kabisa. Usisubutu. Najua chenga nyingi za kumpiga shetani. Hata wewe kujua kwani mzee upako anaimba kila ndimi zikiri, wakati naimba tu wimbo. Nilikuwa naendeleza kwamba kila ndimi kesho Jumatatu zikiri kwamba Yeshua bin Nazareti ndiye Bwana. Toka Mbagala, Kibamba, Morogoro, Dodoma, Singida, kila ndimi zikiri Yesu ni Bwana. Haleluya! Sema napokea. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.